Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari mko na sisi kwa kuhakikisha kwamba msha subscribe. Lakini pia kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ikiwa ni tu kupata taarifa zetu. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo na burudani, tunaambiwa dakika 125 za Saido Yanga zavunja rekodi, na itakuwa ni mambo mengi sana, kwa sababu moja kati ya wachezaji ambao wanaleta mshamsha sasa hivi hata ligi inakuwa ni tamu, ni moja ya huyo mchezaji ambaye amesajiliwa kwenye usajili wa dirisha dogo, Saido Ntibazonkiza. Naam, ni kwamba balaa aliloanza nalo kiungo mshambuliaji mpya wa Yanga Saido ama Saidi Ntibazonkiza sio la kitoto unaambiwa, kwani nyota huyo amevunja rekodi za mastaa wote wa kimataifa waliosajiliwa na Yanga msimu huu, akitumia takriban dakika 125 tu ndani ya jezi ya Yanga kwenye michezo miwili aliweza kuchezea. Nyota huyo amefanikiwa kuhusika kwenye mabao manne ya Yanga akifunga mabao matatu na kuasisti bao moja, jambo ambalo hakuna star yeyote wa Yanga ambaye amefanikiwa kulifanya msimu huu ndani ya michezo miwili mfululizo. Anakuwa ni mchezaji pekee wa Yanga kufanya mambo makubwa akitumia dakika chache zaidi. Saido aliyekamilisha usajili wake na kutambulishwa na Yanga Oktoba 11 mwaka huu alitumia dakika 80 kuichezea Yanga kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida United uliopigwa kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida na kufanikiwa kufunga mabao mawili. Juzi Jumamosi aliweza kufunga bao moja na kuasisti bao moja kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Dodoma Jiji mkoani Arusha akicheza kwa dakika 45 tu. Lakini akizungumza na Sport Hit ya Talent Online TV, Saido amesema kuwa anamshukuru Mungu na pia anashukuru kwa upendo mkubwa ambao wanayanga wamenionyesha tangu nimejiunga na klabu hii. Sapoti yao inanifanya niwe na deni kubwa la kufanya kazi inayoeleweka uwanjani. Anasema nami ni wahakikishie kuwa nitafanya kila kilicho ndani ya uwezo wangu kuhakikisha Yanga inafikia malengo ya kutoa ubingwa msimu huu. Na moja kati ya kitu ambacho Yanga wanakitazama kwa sasa hivi, tuache tu kwamba tukiachana na kwamba wanaongoza ligi wakiwa na pointi zao 40. Moja kati ya kitu ambacho wanakiangalia ni kutoa ubingwa ambao wameukosa kwa misimu mitatu mfululizo, ambapo umekuwa wakichukuliwa ama ukishikiliwa pia na Simba Sport Club ambayo inashikilia nafasi ya pili ikiwa na pointi 34 kama sio 32. Nafasi ya tatu akiwepo Azam kwa pointi 29. Kwa hiyo Yanga kitu ambacho ni kikubwa, hata sio kama maneno ya Saido anavyosema kwamba kuchukua ubingwa ni kitu ambacho wanacho toka msimu haujaanza, kwa sababu tumesikia hata Engineer Hersi Said akisema kwamba msimu huu mambo ni makubwa, wamepanga kufanya usajili, lengo tu ni kuchukua ubingwa ambao wameukosa kwa misimu mitatu mfululizo. Hivyo Saido naye amekuja tu kupigilia nyundo ama kupigilia msumari kuhakikisha kwamba anawapa hamasa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao walikosa matumaini kwa muda wa misimu mitatu. Tunazungumzia miaka mitatu mfululizo ambapo amekuwa Simba ndo akiuchukua ubingwa huo, na hivyo mambo yamekuwa namna hiyo. Bwana, kutoka Talent Online TV, hii ni Sport Hit. Niseme tu kufikia hapo sina la ziada. Kubwa zaidi ni kama bado huja subscribe, basi fanya hivyo ili kupata taarifa zetu zote. Instagram account ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani, ikiwa ni masaa 24, na tunahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa poa. Basi kutoka studio za Talent Online TV niseme tu sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia. Kwa heri.